Box kama mlivyokula ndizi na chips labda na kuku, tunakuwa tunafunga portion moja moja kwenye box zile za lunch, kila mtu anabeba begi yake. Tukifika nusu njia, tutakaa chini, tutakula. Tuna sehemu za picnic site kama hapa. Tukitoka Mandara mpaka Horombo, sinasomeka pale, tutatembea umbali wa kilomita 11, masaa yasiyopungua 5. Uoto wake ni misitu mifupi, ambapo unaweza ukasimama mahali ukaona kabisa labda Lake Chalo naiona kwa umbali, na usiku taa za mjini kama Moshi mpaka Boma kule zinaonekana vizuri kabisa. Hata gari ikiwa inatembea unaona taa yake inavyoenda, gari iko spidi kabisa, unaona. Tutalala pale, tutaamkia pale siku ya tatu. Mita zake ni 3700 usawa wa bahari. Siku ya tatu tutashinda hapo. Wakati tunaacha wale wapagazi wabeba mizigo, yani wanaandaa maandalizi yenu na wapishi kuandalia chakula cha mchana, sisi tutafanya matembezi mafupi masaa 2 mpaka 3 kwenda na kurudi kutembea. Tutaenda kutembea kwenye mlima mdogo nusu, hatufiki kilele kile cha mlima, tuna katikati yake, ambapo ni kwenda kufanya kitu tunaita acclimatization, yani uzoefu wa hali ya hewa ili hali ya mlima ikuzoee. Tutatoka hapo tutarudi mpaka Horombo, tutapata chakula cha mchana vizuri, tutamaliza. Kwa kweli nisiwadanganyeni, kule kuoga hilo swala halipo. Lakini tuna kitu tunaita passport size. Unakuwa na dasta yako, utapewa maji na wash basin. Kwa hiyo utaenda mahali tu utavua labda t-shirt, yani dakika hata siishi. Jua linawaka, lakini wewe utaona, yani unaweza ukavua dakika na uka freeze. Kwa hiyo unaweza ukachukua ile taulo ukadumbukiza kwenye yale maji vuguvugu, unajidust chap chap, unabadilisha t-shirt, unavaa, unapiga koti zako kwa kawaida, unasikia kidogo angalau mwili umerelax kwa ajili ya lile jasho. Mtapumzika, tutalala hapo. Siku ya nne tutatoka Horombo tutaenda mpaka Kibo. Kibo hati pale. Tutatembea umbali wa kilomita 9. Sasa umbali wa kilomita 9 uoto wake ni uoto mfu, alpine desert, hamna mmea aina yoyote,
Mchanga tu.
ni mchanga tu.
Mawe mawe.
Na pale hali ya hewa kwa kweli inakuwa ni nzito, ni ngumu, kichwa kuuma, kukosa appetite ya kula. Yaani ile kama unaweza ukaletewa chips kama ilivyoletwa hapa sijui na kuku, lakini wewe unatapika kabla hujatafuna. Sasa cha kuwasaidieni mimi kwa ushauri ambao nimepewa, utashauriwa sana kunywa maji. Maji mengi, hupati kiu, lakini maji inatakiwa ukunywa ya kutosha. Yaani unakunywa kidogo kidogo kama dawa, kidogo kidogo, angalau mpaka ukisha unamaliza hata lita 3, ili usiumwe na kichwa na ili uweze kuwa na nguvu, kwa maana huwezi kula, huna appetite ya kula, angalau uweze kumudu kufika kilele cha mlima.
Lazima kwanza wapimwe.
Sasa pale Kibo usawa wa bahari ni 4700. Kwa hiyo tutapumzika pale mpaka saa 5 kamili usiku. Kwa vile unakuta mtu amechoka hajitambui, ni jukumu letu sisi kwenda kuwaamsha. Unamwamsha mtu ukikaa naye vibaya anaweza kukuvunja meno. Ameshapata ile tunaita mountain sickness. Yaani hajitambui, anakuwa kama amerun mountain, hajitambui. Kwa hiyo unaweza kumwamsha akaona kama unamdisturb kiasi ambacho ni vibaya.
Piga ngumi moja.
Kwa hiyo unaweza unambembeleza tu mpaka arudi kwenye hali yake kidogo.